Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu Tanzania au LHRC pamoja na Mtandao wa Watetezi wa Haki za Binadamu Tanzania THRDC kwa pamoja tunalaani vikali ukatili uliofanywa na maofisa wa jeshi la polisi wilayani Ngorongoro dhidi ya watuhumiwa watano walioshikiliwa na jeshi hilo kwa muda wa siku 15 kuanzia tarehe 21 Disemba mwaka 2018 hadi tarehe 4 Januari mwaka 2019 bila dhamana au kufikishwa mahakamani. Tatizo hili limekuwa sugu nchini kote na leo tunatangaza pia operation maalum ya tetea haki za mtuhumiwa kwa nchi nzima, tukianzia na hili la Loliondo. Tunampongeza na kuamua kuungana na Waziri wa Mambo ya Ndani katika kutetea na kulinda haki za watuhumiwa nchini. Ukatili uliofanywa dhidi ya watuhumiwa. Mnamo tarehe 21 Disemba mwaka 2018, wananchi wa wilaya ya Ngorongoro wapatao watano kwa majina ya Peter Orkeri, Musa Yahaya, Kayanda Kisoki, Zakaria na Francis Arusha walikamatwa na polisi wilayani Ngorongoro na kushikiliwa kwa muda wa siku 15. Wananchi hao wa jamii ya Kimasai wanatuhumiwa kuiba katika kampuni ya Simba B inayojishughulisha na utalii wilayani Ngorongoro ambapo baadhi yao wanafanyia kazi. Siku ya kukamatwa kwao, polisi waliwachukua watuhumiwa hao kwa ajili ya kutoa maelezo. Walipofikishwa kituoni, walifungwa kamba mikononi na miguuni, kisha wakatundikwa juu na kuanza kupigwa hadi miguu kupasuka.
Mtazamaji wa Global TV Online, kama ulivyomsikia, huyo ni afisa program wa LHRC Paul Mikongoti akielezea sakata la unyanyasaji na ukatili wa kijinsia waliofanyiwa watuhumiwa watano wilayani Ngorongoro huko Loliondo. Lakini pia amesema wamezindua kampeni ya kupinga na kukataa unyanyasaji dhidi ya watuhumiwa. Na hapa ni sehemu ya mahojiano ambayo amefanya na mmoja wa watuhumiwa hao ambao wamefanyiwa unyanyasaji pamoja na ukatili wa kijinsia kutoka huko wilayani Ngorongoro mkoani Arusha.
Watano wakazi wa Loliondo wilaya ya Ngorongoro mkoani Arusha walioshikiliwa na polisi kwa siku 16 wakiwa wamewekwa mahabusu kwa tuhuma za wizi tangu tarehe 21 Disemba mwaka 2018. Kati yao watatu wako katika hali mbaya kiafya kutokana na kipigo walichopata kutoka kwa polisi wa Loliondo, hali inayowalazimu kulazwa hospitalini kwa ajili ya matibabu.
Ni kwamba huo usiku wa tarehe 20 kambini kwenye sehemu ambayo tunafanya kazi kulivamiwa.
Ndio. Mhm.
Kwa hiyo kukawa kumechanwa tenti
Ndio.
ambao kulikuwa kuna wageni wawili ambao kuna raia mmoja raia wa Marekani na mwingine wa Canada ambao waliibiwa.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo asubuhi ya tarehe 21
Mm.
ndio tulikuja kuandika maelezo kwanza kambini asubuhi baada ya askari kuitwa. So, tulikuja tukaitwa tukaandikisha maelezo kwa ajili ya upelelezi.
Mm.
Baada ya hapo tukaendelea na kazi tu kawaida. Ilipofika jioni saa 1 na kama na nusu tukaja kuchukuliwa tena, tukaambiwa tunaenda tena kituoni kwa ajili ya upelelezi.
Mm.
Kwa hiyo tulipofika kituoni tukahojiwa. Baada ya kuhojiwa tukaambiwa mtasema tu. Kwa hiyo tukachukuliwa tukawa tumepelekwa sehemu ambayo sijui, nafikiri ni hapo hapo kituoni, lakini ilikuwa ni sehemu asiri kidogo.
Mm.
So tukaanza tukafungwa kichwa chini, unafungwa kichwa na miguu na mikono, afu unaning'inizwa na chuma. Kwa hiyo tukaanza kupigwa sana miguu kwa ajili ya tukawa tunalazimishwa kwamba semeni kwamba mnajua nani ambaye amechukua hicho kitu, kwa sababu hakuna mtu anaweza kutoka nje kuja kuiba hapo bila nyie kujua.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tulipigwa sana hiyo siku, usiku, karibia usiku kucha kama mpaka saa 8.
Mhm.
Kesho yake hiyo hiyo usiku tukachukuliwa tukapelekwa asubuhi, tukakaa asubuhi, mchana, jioni tukapigwa tena. Baada kwenye saa 4 tukachukuliwa na gari tukapelekwa kwenye kituo cha polisi cha Loliondo usiku. Kwa hiyo tulipofika Loliondo tukapigwa tena huo usiku. Asubuhi tukaamka, tulikuwa tunapigwa tu usiku. Sasa tulipofika Loliondo tukapigwa mpaka tarehe 24. Mkesha wa kuamkia Krismasi tukawa tumepigwa sana, tukawa tumeambiwa toeni hela. Sasa Tukasema, tukawa tumejadiliana kwamba kama kwa sababu tuna hela kambini hata zile za kwetu, twende tukawape hao watu ili wasifanyaje, wasiendelee kutupiga. Tukawa tumetoka tukaambia twendeni kambini, wakaturudisha kambini hiyo usiku wa tarehe 24 ambayo ilikuwa ni mkesha wa Krismasi. Tukafika kambini kama saa 7 hivi au saa 8 kama sikosei. Ilikuwa ni usiku. Tukawapa, mimi nikawapa pesa ambayo nilikuwa nayo, nilikuwa na dola 200 ya Marekani, nilikuwa na yuan 200 ya China na paundi 20 ya Uingereza. Kwa hiyo wakachukua hiyo, wakachukua na power bank yangu ambayo ilikuwa na thamani kama 50,000. Basi baada ya hapo hawakutupeleka kituo cha polisi cha Loliondo, wakatupeleka moja kwa moja mahabusu Karatu.
Wewe pamoja na wenzako wangapi?
Tukalala. Tulikuwa mimi pamoja na wenzangu wa tano ambao sisi ndo tulikuwa tunapigwa, na kulikuwa kuna askari mmoja wa mamlaka ambao alikuwa ni ranger, ambao yeye alikuwa apigwi, yeye alikuwa anaenda tu kwamba kwenye hiyo kesi anahusika, lakini yeye alikuwa aguswi. Ni kwamba tu madaktari na wenyewe wananipa matumaini, lakini kwa sababu kidonda kifunguliwa mimi mwenyewe naona bado ni mbaya sana.
Kwa sisi hoja yetu ya msingi ni kwamba sio kwamba hawa watu waachiwe. Kama kuna makosa wamefanya, wafunguliwe mashtaka, wapelekwe wakakae magerezani kule, ndio kuna utaratibu. Kama ile kosa na unaona ni kosa ambalo labda alihitaji kupata dhamana, wapelekwe kule, mahakama itaamua, alafu watarudishwa, watakaa kule mahabusu.
Pamoja na kufanyiwa ukatili wote huo, watuhumiwa hao walikutwa bila hatia yoyote, hivyo kuachiwa huru na sasa hivi wanaendelea na matibabu hospitalini. Watetezi TV ilipofanya jitihada za kumtafuta IGP mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro, hakuweza kupokea simu kuzungumzia suala hili. Aidha, RPC wa mkoa wa Arusha naye ilikuwa ngumu kupokea simu kwa ajili ya kutoa ushirikiano juu ya suala hili. Watetezi TV, Loliondo, Arusha.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.